Mahali hapa ni pazuri kama nini. Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. 101 iko mahali pake, habari za uchumi vizuri zaidi, lakini pia hatuwezi tukakamilika hapa kama tutakuwa tujaenda viwanjani. Kwa maana hiyo nina mtaalamu ambaye anaweza kukupitisha viwanjani vizuri na mwenyewe ukasikia burudani tu na kila kitu kikawa kizuri kabisa kabisa. Hapa panaitwa Habari Clouds, na viwanjani leo ninaye Fatuma Likwata. Fatuma, naomba uniambie mambo yako yakoje?
Mambo yako poa kabisa. Kuanzia Jumamosi ijayo tunatarajia kuona kwamba kikipigwa sasa baada ya kusubiri kwa takriban miezi miwili, ligi kuu soka Tanzania bara inarejea rasmi na timu ya Namungo itacheza mchezo wa ufunguzi na Coastal Union ya Tanga. Na Yanga watacheza na Mwadui. Yanga wameondoka leo, lakini Namungo wanaondoka kesho kuelekea kule mkoani Tanga.
Wow.
Sasa kuna wachezaji ambao watawakosa. Ili kujua ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo dhidi ya Coastal Union, sikwambii sasa hivi, tuungane viwanjani.
Kama wewe ndio mchezaji alafu unakwenda mazoezi kila siku alafu kocha hakuchagui kwenda kwenye kikosi kazi, unaweza ukachukua maamuzi gani?
Inategemea, ni majeraha ambayo ndio yamesababisha huenda wakakosekana katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Basi sawa, utanijuza baadaye.
Sawa kabisa.
Hapa ni Habari Clouds, mimi ni Harris Kapiga, karibu. TOCHI leo imeanza bungeni, mahali ambapo bunge limepitisha marekebisho ya sheria mbalimbali 13 yanayolenga kuboresha sheria hizo ili tu ziweze kuendana na wakati wa sasa, huku serikali nayo ikiwasilisha bungeni taarifa ya hali ya dawa za kulevya hapa nchini ya mwaka 2019. Kwa muunganiko wa taarifa hizi, ni kuombe kwa moyo mkunjufu tujiunge naye Rachel Chizoza.
Kama umewahi kuumwa na kwenda kununua dawa katika maduka ya dawa, utakubaliana na mimi kwamba yapo baadhi ya maduka ya dawa yanayouza dawa za binadamu pasipo kudai cheti cha daktari. Hali hiyo imeelezwa kuchangia kuwepo kwa matumizi ya dawa za binadamu kama dawa za kulevya. Hayo yamebainishwa katika taarifa ya dawa za kulevya ya mwaka 2019 iliyowasilishwa bungeni na kutolewa ufafanuzi nje ya bunge na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde.
Pamoja na kuwa bangi ilikuwa dawa ya kulevya iliyotumika zaidi hapa nchini katika kipindi hicho, pia kujitokeza ongezeko la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama vile tramadol, ketamine, Valium na zinginezo.
Mbali na uwasilishwaji wa taarifa hiyo bungeni, Mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi amewasilisha marekebisho ya sheria mbalimbali 13 zinazolenga kufanya maboresho ya sheria ikiwemo sheria inayomhusu rais.
Katika sheria ya masuala ya rais sura ya 9, mswada unalenga kufanya marekebisho katika kifungu cha 6 ili mashauri dhidi ya rais kwa mambo anayodaiwa kuyatenda yeye binafsi kama raia yaliyoruhusiwa kufunguliwa dhidi yake kwa mujibu wa ibara ya 46(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yafunguliwe baada ya kutoka madarakani. Kifungu cha 7 kinapendekezwa kurekebishwa ili mashauri yote dhidi ya rais yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya sheria ndogo Mohamed Mchengerwa pamoja na baadhi ya wabunge wakachangia hoja ya sheria hizo, huku wengine wakikosoa na kufanya marekebisho.
Kamati inapendekeza kutoa maoni kwa ujumla wa maudhui ya mswada huu kwamba kwa ujumla wa maudhui ya mswada huu yanatija kwa taifa, na endapo mapendekezo ya marekebisho yatapitishwa na kuwa sheria, yatasaidia kuondoa mapungufu yaliyopo katika sheria hizo ili ziweze kuendana na hali halisi ya wakati huu.
Tuangalie yale marekebisho yatawaathiri vipi wananchi wetu. Haya ndio mambo ambayo wabunge tuko hapa tujadiliane kwamba inapopelekwa kule wananchi wetu watabenefit vipi.
Isitokee mtu yoyote akaenda kupeleka malalamiko wakati yeye haijamuathiri chochote, na pia haizuii hata public interest, kwa sababu bado shauri la linahusu public interest liko katika utaratibu wake kama ambavyo umewekwa. Hii inataka tu mtu yoyote asitoke akaenda kufungua mashauri ovyo ovyo bila yeye kuwa ameathirika.
Usemi wa pilipili ya shamba inakuwashia nini ni usemi ambao umekuwa ukitumika kwa miongo kadhaa, lakini katika mjadala huu wa sheria ndogo usemi huu umechomoza mara nyingi, hasa katika kujadili sheria inayowagusa wakuu wa mihimili kuto Kushitakiwa moja kwa moja na badala yake atashitakiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na hapa anayepaswa kushtaki ni mtu aliyetendewa kosa moja kwa moja na si vinginevyo. Mimi ni Recho Chizoza, hii ni Tochi ndani ya Clouds TV Habari.
Tochi imemulika vizuri ndani ya Clouds TV habari kule Dodoma bungeni, lakini sasa Tochi pia inaangazia taarifa kwamba wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wenyewe wameendelea kujitokeza kuchangia damu katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo katika kuunga mkono kampeni ya Jamhuri ya Wapambanaji inayoendeshwa na Clouds Media Group kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama. Jerome Risasi yeye ameshiriki zoezi hilo la utoaji damu eneo la Ukonga Mombasa, na taarifa yake hii hapa inaletwa kwako na Nurdin Kabwanga.
Kama umwanadamu ni wazi unajua zao la damu ni lipi na kwamba haiwezekani kuunda damu katika maabara. Hivyo watoaji damu wa hiari ndiyo njia pekee ya kuwezesha wenye uhitaji kupona. Hivyo kwa kuwa wewe ni mmoja ya watu ambao umekuwa ukijitolea damu kwa magonjwa mbalimbali, je, nini kimekugusa kuwa miongoni mwa wanajamhuri ya wapambanaji?
Kuna rafiki yangu mmoja kwa jina lake alikuwa anaitwa Makata. Alipata ajali na damu ilitoka ni nyingi sana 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 sana. Kwa kweli alipata huduma, lakini huduma yenyewe aliyoipata kikubwa kilikuwa ni damu. Na damu alipochangiwa kwamba ile damu ndio uhai wake ulipata kurudi duniani.
Kipindi hicho wakati wa umri wangu ulikuwa bado ni mdogo, kwa sikuona umuhimu, yani sikuwa nikijua kwamba ina umuhimu kiasi gani. Sikujua ina umuhimu kiasi gani, lakini kwa kipindi hichi ninavyoona na hali ilivyo, na mimi kama mama naona damu ina umuhimu mkubwa sana.
Upendo tu wa mama zetu wanapoenda kujifungua huko wanatoka damu nyingi. Basi mimi nikawiwa kuwa na mimi yani nitoe kama sadaka, yani kama vile shukrani kwa wazazi wangu walioleta duniani na pamoja na hao ambao wanaendelea kujifungua.
Hata wataalamu wa afya nao wanapitia madhira ambayo wewe au mimi tunaweza kuyapitia. Kwa hoja hizi, weka pembeni moyo wa chuma na nenda ukajitokeze kuchangia damu.
Kuna siku ilinitokea, nilipata emergency, yani nilikuwa na uvimbe nikapata emergency operation, nikaenda nikafanyiwa upasuaji na damu ilitakiwa nyingi, kwa hiyo na nikaweza kuongezewa damu. Ndio maana nahamasisha watu waje wachangie damu.
Wakina mama wakati wanajifungua wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo ukishaona ile situation mama anavyohangaika, cha kumwokoa ni damu peke yake. Hautokaa nyumbani, utakuja kusaidia maisha ya mtu. Amka nyumbani, karibu kuchangia damu, ni salama.
Afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki, Fatuma Mjungu, anatoa wito kwa jamii kuunga mkono juhudi hizo.
Damu salama inaokoa maisha. Hivyo tunaomba Watanzania katika kipindi hiki, kampeni zimeanza tarehe 1 mpaka tarehe 14 ambayo itakuwa kilele. Watakapotembelewa na wataalamu wote wa damu salama waweze kuweza kuwapa ushirikiano.
Asante kwa watoaji damu ambao wametambua kwa kina mahitaji ya yule anayeteseka na kujikita kwa namna ya kipekee kujitolea kwa ajili ya wengine.
Kiachana na habari hiyo ya damu salama na utoaji na wachangiaji wote, serikali ya Burundi imetangaza wiki moja ya maombolezo kutokana na kifo cha rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza siku ya Jumatatu. Viongozi wa mataifa mbalimbali wametoa salamu zao za rambirambi kutokana na kifo cha Nkurunziza. Kwenye 101 tunaye mkazi wa mjini Bujumbura anaitwa Olivier Nyagatare. Olivier Nyagatare, kwa ufupi naomba basi kufahamu hali ikoje leo ikiwa ni siku ya kwanza ya maombolezo nchini humo.
Wananchi tumesikitika sana, tuko kwenye kilio kikubwa. Of course foleni zimepungua nchini pote, mambo haiko kama kawaida, na wamesema kama watamzika siku 7 zikipita. Inasemekana kama watamzika mkoani, sehemu ambapo amezaliwa kwao, ambapo ni mkoani Ngozi Buye, na atakaye kwenda nafasi yake inasemekana kama atakuwa ni mkuu wa spika wa mabunge mpaka mwezi wa 8 ambapo watamweka rasmi president mpya wa Burundi.
Wakati hayo yakijiri huko wilayani Kibondo mkoani Kigoma, eneo ambalo ni jirani na nchi hiyo, baadhi ya raia wa Tanzania wameongea na Torch ya Clouds Habari na kueleza namna walivyopokea taarifa za kifo cha kiongozi huyo.
Nimepata taarifa za msiba wa jirani yetu Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi. Kiasi fulani kwanza nilipata mshtuko, maana kiafya hali yake ilikuwa sio kwamba ni mbaya kiasi kwamba angeweza kupata mauti kwa ghafla namna hiyo. Kwa binafsi nimesikitika sana, kama rais ambaye ni jirani yetu, tumekuwa na ujirani mzuri baina yake Tanzania na Burundi.
Mimi nasikitika sana kupokea taarifa za msiba wa rais jirani yetu. Maoni yangu ni kwamba nilikuwa naomba hata huyu rais aliyeteuliwa kuwa aendelee na ushirikiano mzuri na mataifa mengine ili amani iweze kuendelea kutawala kwenye urais wake, na baadhi ya nchi nyingine zenyewe, baadhi ya nchi ziendelee kuchukua taswira tofauti kutokana na yeye alivyokuwa madarakani Rais Nkurunziza alivyoleta mtafaruku mpaka watu wakakimbia.
Tochi ikaangazia taarifa nyingine huko jijini Nairobi nchini Kenya ili tukuweza kufahamu hali ya mke wa marehemu Nkurunziza ambaye yuko nchini Kenya kwa matibabu. Kwenye 101 nazungumza na Samuel Musita. Musita kutoka kule jijini Nairobi. Musita, tungependa kujua labda baadhi ya vyombo vya habari namna ambavyo vimeandika taarifa ya kifo cha Nkurunziza na hasa ukizingatia mkewe yuko nchini humo kwa matibabu. Naomba tueleze kidogo hali ikoje?
Kifo cha rais anayeondoka wa Burundi Pierre Nkurunziza kama ilivyotarajiwa kimepewa kipaumbele katika vyombo vya habari vingi nchini Kenya na hususan katika magazeti ya humu nchini, huku gazeti la Nation na nikinukuu tu hapa linasema kwamba Burundi strongman dies of heart attack days after wife was hospitalized with COVID-19, kwamba kiongozi wa Burundi afa kwa mshtuko wa moyo siku kadhaa baada ya mke wake kulazwa akiugua ugonjwa wa COVID-19. Hilo ni gazeti la Nation, lakini pia kuna gazeti la Standard ambalo linasema Burundi strongman dies months to retiring, kwamba kiongozi wa Burundi afa ama kuaga dunia, aaga dunia miezi kadhaa kabla ya muda wake wa kuhudumu kufikia kikomo.
Asante Samuel Musita kwa taarifa hiyo. Tunaendelea kuwapa pole ndugu zetu, majirani zetu wa nchini Burundi kwa msiba mkubwa ambao umewapata. Hii ni Habari Clouds. Wakati joto la uchaguzi mkuu wa urais, ubunge pamoja na udiwani likianza kupanda miongoni mwa vyama vya siasa, chama cha ACT Wazalendo kenye kimeonyesha wasiwasi wake endapo hakutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Taarifa ya Salomo Mwenye Mkuu inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Wasiwasi huo umeonyeshwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad, akidai bila kuwepo na tume huru ya uchaguzi, Tanzania haitakuwa na uchaguzi huru.
ACT Wazalendo tunapenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uwe wa kujenga badala ya kuibomoa Tanzania. Tunahitaji kuwa na uchaguzi utakaowaacha Tanzania wakiwa na furaha na matumaini baada ya kutekeleza haki na wajibu wao wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wanaowataka.
Kuhusu swala la yeye kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, hii ndiyo ikawa kauli yake.
Na naweza kusema leo hapa ni kwamba baada ya kukansida yote aliyowaambieni, tayari nishafanya maamuzi. Maamuzi gani? Siku yake ikifika ndio hatua. Lakini maamuzi sasa hivi mimi I'm very clear in my head.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, ubunge pamoja na udiwani nchini unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, tayari baadhi ya vyama vya siasa vimeanza mchakato wa kinyang'anyiro hicho.
Hii ni Habari Clouds ambapo unaweza ukatufuatilia pia kwenye akaunti yetu ya Instagram, tunafahamika Clouds TV Live utatuona na utaambia na wengine ambao labda wako kwenye usafiri, wako mahali pengine, wanaweza wakatufuatilia na kujua nini ambacho kinajiri. Licha ya mwewe yeye kuwa na jicho kali sana la kuweza kuona mbali na kila kitu ambacho kinaendelea, lakini mara nyingine huwa anakutana na changamoto humu njiani. Sasa akikutana na changamoto lazima apate kitu cha kumsaidia ili aweze kuona vizuri zaidi. Torch imemsaidia kumulika nini amekiona mwewe leo. Karibu uungane na jicho lake.
Kutoka kwenye viunga vya Mikocheni, Mwewe leo anapaza mbawa zake katika eneo hili la makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi, Kawawa na Mwai Kibaki Moroko jijini Dar es Salaam. Mwewe amefika katika eneo hili sio kushangaa magari ya mwendo kasi, ila yupo hapa kukuonesha kibao hiki kilichobeba jina la rais wa tatu wa Kenya, yani Mwai Kibaki. Licha lawama nyingi ambazo viongozi wa sasa wa taifa hilo wameibebesha Tanzania kuhusiana na janga la korona, anachokijua Mwewe, rais huyo mstaafu hana shida na yupo tuli akitumikia tunu ya uzee. Kama hali ndiyo hiyo, mbona wahusika mnaliacha bango hili lililobeba heshima ya barabara ya Mwai Kibaki kutokea hapa Moroko hadi kipita shoto cha Mbezi Kilongawima likae linalialia? Alichokitarajia Mwewe, ukarabati wa kuziba viraka kutokana na mvua ambao unaendelea katika barabara hii ungeendana na uchoraji upya wa bango hili. Wahusika, msimwaibishe rais mstaafu Kibaki, maana akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakiongozwa na meya wa Kinondoni wakati huo mstahiki Yusuf Mwenda walifika hapa kuzindua barabara hii. Si mnamuona? Hebu angalieni namna kibao hiki kilivyopendeza. Sasa kwa wakati huu nyie mnakwama wapi kukichora tena kibao hiki? Kutoka makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi, Kawawa na Mwai Kibaki, Moroko jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Mwewe umesomeka. Punde mimi na wewe utakuwa sote katika Uchumi Zone.